Rich Dad and Poor Dad. Je, umewahi kujiuliza kwa nini watu wengine huendelea kuwa matajiri huku wengine wakisota katika umaskini maisha yao yote? Kitabu cha Rich Dad and Poor Dad kilichoandikwa na Robert T. Kiyosaki hakisimulii hadithi ya kubuni tu. Ni masomo halisi ya kifedha kutoka kwa maisha ya kweli ya mwandishi aliyekulia chini ya ushauri wa baba maskini na ushauri wa baba tajiri. Katika kitabu hiki utagundua siri ambazo hazifundishwi shuleni kuhusu pesa, jinsi matajiri wanavyowekeza na kuzungumza kuhusu fedha, lakini kwa nini mshahara si njia ya uhakika wa utajiri, lakini vile vile umuhimu wa kufikiria kama mjasiriamali na si mfanyakazi tu. Hiki si kitabu cha hadithi, bali ni maarifa halisi yaliyoandikwa na mmoja wa waandishi wa vitabu vya fedha vilivyouza zaidi duniani. Kimevuma kimataifa na kuwasaidia mamilioni kubadili maisha yao ya kifedha. Na sasa kwa mara ya kwanza, mimi Frank Vena 25 ninakuletea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Usichoke, si kitabu tena, yaani nitakusimulia kama hadithi vile, lakini ni kitabu halisi cha Rich Dad and Poor Dad. Ninakutakia usikivu mwema na ufuatiliaji mzuri wa kitabu hichi pendwa duniani na ulimwenguni pote. Nikukumbushe tu kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Sauti ya Kitabu, lakini vile vile kutufollow katika Instagram page yetu ya Sauti ya Kitabu, vile vile kufuatilia podcast yetu katika Spotify kwa jina la Sauti ya Kitabu. Na kutakieni wakati mwema. Tafsiri ya kitabu cha Rich Dad and Poor Dad, Baba Tajiri na Baba Maskini, kilichoandikwa na Robert T. Kiyosaki. Hii ni tafsiri kwa lugha ya adhimu ya Kiswahili inayotafsiriwa na mtafsiri wako Frank Vena 25. Kuishi na baba wawili kulinipa nafasi ya kuchagua mitazamo miwili tofauti kabisa, mtazamo wa mtu tajiri na mtazamo wa mtu maskini. Nilikuwa na baba wawili, mmoja tajiri na mwingine maskini. Baba mmoja alikuwa na elimu ya juu sana na akili nyingi. Alikuwa na stashahada ya uzamivu yani PhD na alimaliza miaka 4 ya chuo kikuu kwa muda wa miaka 2 tu. Kisha akaendelea kusoma katika vyuo vikuu kama Stanford, Chicago na Northwestern, vyote akiwa kwenye ufadhili kamili wa masomo. Baba mwingine hakumaliza hata darasa la 4. Baba wote wawili walifanikiwa katika kazi zao, walijituma kwa bidii maisha yao yote, walipata kipato kizuri, lakini mmoja wao alikuwa akihangaika kifedha kila wakati, wakati mwingine angekosa hata ya kulipia bili. Wakati huo huo mwingine alihisi kuwa mmoja wa matajiri wakubwa huko Hawaii. Mmoja alifariki na kuacha mamilioni ya dola kwa familia yake, mashirika ya misaada na makanisa mengi sana, lakini mwingine alifariki akiwa ameacha madeni tu. Baba wote wawili walikuwa na mvuto, walikuwa na nguvu, walionyesha njia, lakini ushauri wao ulikuwa tofauti sana. Kuchagua kwa akili. Kama ningekuwa na baba mmoja tu, ningelazimika tu ama kukubali ama kukataa ushauri wake, lakini kwa kuwa nilikuwa na wawili, nilikuwa na fursa ya kulinganisha mitazamo yao na kuchagua mwenyewe. Hii ilinifanya nifikiri kwa kina na kuwa mchambuzi sana. Wakati huo baba tajiri hakuwa tajiri bado, na baba maskini hakuwa maskini bado. Wote walikuwa wanaanza maisha yao na walikuwa wanapambana kifedha pamoja kulea familia zao. Lakini mitazamo yao juu ya fedha ilikuwa ni tofauti sana. Kwa mfano, baba mmoja aliniambia upendo wa pesa ndio chanzo cha uovu wote. Lakini mwingine akaniambia ukosefu wa pesa ndio chanzo cha uovu wote. Unajua, kama mtoto mdogo kuwa na baba wawili walio tofauti kiasi hiki kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu. Nilitaka kuwa mtoto mzuri na kusikiliza, lakini sikujua ni nani wa kumkubali zaidi. Hii tofauti yao ilinifanya niwe na udadisi mkubwa sana. Nilianza kutumia muda wangu mwingi nikifikiria kwa kina maneno yao. Kwa nini alisema hivyo? Ningejiuliza, kisha ningefikiria na mwingine hivyo hivyo. Ingekuwa rahisi sana kusema tu ninamkubali huyu au huyu hajui anachosema, lakini kuwa na baba wawili ambao niliwapenda ilinilazimisha zaidi kufikiri mwenyewe. Kwa kweli, mchakato wa kuchagua kwa kutumia akili yangu mwenyewe uliniwekea msingi bora wa maisha kuliko kukubali tu. Sababu watu tajiri huendelea kutajirika na masikini huzidi kuwa masikini. Moja ya sababu kubwa ni kwamba elimu ya pesa haifundishwi mashuleni, bali nyumbani. Lakini kama wazazi ni masikini, wanamfundisha nini mtoto wao? Wanasema tu soma kwa bidii.
Matokeo yake mtoto anahitimu akiwa na alama nzuri, lakini bado ana fikra za kifedha za mtu maskini. Tatizo ni kwamba shule hufundisha ujuzi wa kitaaluma, lakini si ujuzi wa kifedha. Na ndiyo maana hata benki, madaktari, wahasibu wenye vyeti vizuri bado wanaishi maisha ya shida ya kifedha. Nchi nayo ina deni kubwa kwa sababu viongozi wake waliopata elimu ya juu wanafanya maamuzi ya kifedha bila maarifa ya pesa. Ninajiuliza ni nini kitatokea wakati mamilioni ya watu watakapoanza kuhitaji msaada wa kifedha na kiafya. Watategemea familia ama serikali? Na wakati huo medical care na social security zitakuwa zimefilisika kabisa. Tutaishi vipi kama elimu ya fedha itaendelea kufichwa mikononi mwa wazazi maskini? Kwa kuwa nilikuwa na baba wawili, ilinibidi kutafakari kila ushauri wao. Nikagundua kuwa fikra zangu zina nguvu kubwa sana. Baba mmoja alikuwa na tabia ya kusema siwezi kumudu. Baba mwingine hakuruhusu nitengeneze kauli hiyo maishani. Alisisitiza niulize, ninawezaje kumudu? Hii ni tofauti kubwa. Moja ni kauli inayokatisha tamaa, nyingine ni swali linalochochea kufikiri kwa kina zaidi. Baba tajiri alifundisha kuwa kusema siwezi ni uvivu wa akili. Badala yake, lazima uitumie akili yako kila siku ili iwe kali zaidi kama kompyuta yenye nguvu. Mmoja alitumia akili yake kufikiri juu ya pesa, mwingine aliiacha kilala. Matokeo yake, mmoja alizidi kuwa na nguvu kifedha, mwingine akazidi kuwa dhaifu. Tazama, hii ni mitazamo tofauti ambayo ilikuwa ikionyeshwa na baba zangu hawa wawili. Mmoja alisema tafuta kazi nzuri, mwingine alisema tafuta kampuni nzuri ya kuinunua. Mmoja alisema pia sina pesa kwa sababu nina watoto. Mwingine alisema lazima niwe tajiri kwa sababu nina watoto. Mmoja alipenda mafao ya serikali sana kama likizo, pensheni na bima, lakini mwingine aliamini katika kujitegemea kifedha kabisa. Mmoja alihangaika kuweka akiba kidogo kidogo, lakini mwingine alitengeneza vitega uchumi vingi sana. Mmoja alifundisha namna ya kuandika vizuri CV nzuri ya kutafuta kazi, lakini mwingine alifundisha namna ya kuandika mpango bora wa kibiashara. Nikiwa mtoto niliona wazi kwamba watu hutengeneza maisha yao kwa fikra zao wenyewe. Baba maskini alikuwa maskini kwa sababu ya mtazamo wake na si kwa sababu ya kipato chake alichokuwa nacho. Baba tajiri mara nyingi alisema kuna tofauti kati ya kuwa maskini na kuwa muflis. Yaani muflis ni hali ya muda, umaskini ni hali ya umilele katika maisha yako. Ingawa wote walithamini elimu, walitofautiana juu ya nini cha kujifunza. Mmoja alitaka niwe wakili au mhasibu, mwingine alitaka nijifunze namna pesa inavyofanya kazi. Aliniambia kila wakati, mimi sifanyi kazi kwa ajili ya pesa, pesa hufanya kazi kwa ajili yangu. Nilipofikisha miaka 9 tu, nilichagua kusikiliza baba tajiri juu ya mambo ya pesa, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa elimu yangu ya kifedha. Nilipokuwa mdogo, nilipenda sana kusoma mashairi ya Robert Frost kama The Road Not Taken, yani barabara isiyochukulika. Mashairi haya ya Frost yalinifundisha thamani ya kuchagua njia isiyochukuliwa na watu wengi. Nilichagua njia isiyotembelewa na wengi, na ndiyo hiyo iliyonifanya niwe tofauti na wengi sana maishani. Maisha yangu yalibadilika kwa sababu nilichagua kusikiliza baba ambaye si wengi wangemsikiliza kiuhalisia. Pesa ni aina moja ya nguvu, lakini elimu ya kifedha ni nguvu kubwa zaidi. Pesa huja na kuondoka, lakini ukiwa na maarifa ya kifedha unakuwa na uwezo wa kudhibiti pesa badala ya pesa kukudhibiti wewe maishani mwako. Kitabu hiki kinahusu masomo 6 ya msingi niliyojifunza kwa miaka 30 kutoka kwa baba yangu tajiri, na haya ni masomo ambayo yanaweza kukusaidia wewe na watoto wako kuwa na maisha bora ya kifedha. Haijalishi dunia itabadilika kwa kiasi gani. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika utangulizi wa kitabu hichi cha Rich Dad and Poor Dad, na hii ni Sauti ya Kitabu. Nikukumbushe tu unaweza ukasubscribe channel yetu ya Sauti ya Kitabu hapa YouTube kwa kubonyeza alama nyekundu ya subscribe chini ya video hii na kisha alama ya kengele, na utakuwa unapata notification wakati wowote ule tutakapokuwa tukiupload parts mbalimbali za kitabu cha Rich Dad and Poor Dad. Lakini vile vile nikukumbushe unaweza kutufuatilia ama unaweza kutusikiliza pia katika podcast yetu ya Spotify kwa jina ya Sauti ya Kitabu. Lakini vile vile unaweza kufuatilia na kutufollow katika peji zetu za Instagram kwa majina Ya Sauti ya Kitabu. Mimi ni Frank Vena 25, lakini ningependa kusikia ushauri wako na maoni yako kupitia kipindi hichi cha Sauti ya Kitabu. Unaweza ukawasiliana nami kupitia nambari za simu 0698341653 ama kutembelea social page zangu zote kwa majina ya Frank Vena 25. Ninakutakia wakati mwema.